Karibu sana sehemu ya 4 ya simulizi yetu Mjumbe. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole, anayepatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. To follow Instagram @Simulizi Mix, lakini pia subscribe YouTube channel yetu Simulizi Mix. Ilipoishia sehemu iliyopita. Sasa nitaenda wapi mimi? Mungu, mbona unaruhusu haya yanitokee mimi tu? Niliongea huku nikiwa nazidi kutembea ili nibidi kuelekea kwenye kaburi la mama yangu. Tuendelee. Nilienda huku nikiwa na mawazo mengi, hususa ni sehemu ya kwenda kulala. Maana ilikuwa yapata kama saa 2 za usiku. Kitendo cha kufika kwenye kaburi la mama, nilianza kulia nikiwa nakana kabisa kama Mungu yupo. Mungu, kama upo, uko wapi mpaka mimi nateseka hivi? Kama mimi nimeletwa duniani kuteseka, sasa si bora nife tu, niwafuate wazazi wangu. Niliongea huku nikiwa najigaragaza kwenye kaburi la mama. Baada ya kulia kwa muda, ilinibidi kutoka kwenye kaburi hilo na kuanza kwenda sehemu ambayo nilikuwa sijui. Nilifika barabarani huku nikiwa nalia. Kila mtu alionekana kujali kazi zake, maana kila nilienda kumuomba kulala kwake japo kwa siku moja, alinifukuza huku akidai kuwa mimi ni mwizi. Ilibidi nianze kuzunguka huku na kule ili mradi tu niweze kupata msaada wowote ule. Lakini siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Maana kila nilipokuwa nikienda walinifukuza huku wengine wakinifokea kwa maneno ya kashfa. Nilitembea mpaka kwenye gofu la nyumba ambayo nilifanikiwa kuiona. Niliingia kwenye gofu hilo huku nikiwa na woga wa hali ya juu. Nilijilaza kwenye majani huku baridi ukiwa unanipiga. Nilibaki nikitetemeka mpaka asubuhi. Nilitoka kwenye gofu hilo huku nikiwa natetemeka sana. Meno yangu yaligongana mara kadhaa. Nilienda mpaka kwenye kijiwe ambacho kilikuwa katika sehemu hiyo. Dogo, ulipotelea wapi na mbona uko hivyo? Ilikuwa ni sauti ya mwanaume akiniuliza. Ah kaka, maisha yaache tu. Na hapa ninajisikia nina njaa, siku mbili sijala chochote. Niliongea huku nikiwa natokwa na machozi. Sawa, ngoja nikuagizie chai na maandazi. Asante kaka, nashukuru, hakika ningekufa. Muda huo mhudumu aliyekuwa anafanya sehemu hiyo aliweza kuniletea chai na maandazi. Nilikula kwa pupa huku nikiwa nakunywa chai kana kwamba ni chai ya baridi. Kila mtu alibaki ameduaa kwa jinsi nilivyokuwa nakula. Wa kuongezea au? Mwanaume huyo tena aliniuliza huku akiwa amenitazama usoni. Ndio. Niliongea huku nikiwa nina wasiwasi mkubwa sana. Usiwe na shaka na mimi. Hebu mhudumu muongeze nyingine. Mwanaume huyo aliongea huku akiwa anampatia pesa mhudumu wa sehemu hiyo. Safari hii nilikula kawaida, maana njaa nayo ilikuwa imepungua. Kijana, tutaenda sote, naona wazi unahitaji kusaidiwa sana.
Na pia unaonekana hauko sawa. Ninashukuru kwa yote kaka, na pia kwa hilo hujakosea. Nahitaji msaada wowote kwa hali na mali. Sawa, tutaenda nyumbani, usiwe na wasiwasi na mimi. Asante, nashukuru kwa hilo, Mungu akubariki. Ah, maisha ni kusaidiana, hivyo usiwe na shaka kwa hilo mdogo wangu. Mwanaume huyo aliongea huku akiwa anatoka kwenye kijiwe hicho, huku akiwa amenishika mkono. Tulikatisha baadhi ya mitaa ya Omu Kigusha na hatimaye tuliweza kufika kwenye nyumba ambayo ilionekana wazi kuwa nzuri, maana kwa nje ilikuwa imepigwa rangi nzuri. Tuliingia kwenye nyumba hiyo, lakini cha kushangaza katika nyumba hiyo hakuna ambaye niliweza kubahatika kumuona isipokuwa mwenyeji wangu. Usiwe na shaka, mimi ndo naishi peke yangu kwenye hii nyumba na pia bafu lako liko pale. Mwanaume huyo aliongea huku akiwa ananionyeshea kidole. Sawa, nashukuru kwa ukarimu wako. Ah, mdogo wangu, maisha ni kusaidiana, hivyo upaswi kunishukuru. Mimi mshukuru Mungu wako kwa kunikutanisha na wewe katika hali ile. Ni kweli kabisa unaloongea, niliongea huku nikiwa naelekea bafuni. Na kweli nilioga huku nikiwa najiuliza maswali mengi. Huyu mtu kwenye kumbukumbu zangu sijawahi fanikiwa kuonana naye, ila yeye anaonekana kunifahamu. Ni kweli Mungu akiamua kukufuta machozi, anakufuta tu. Niliwaza huku nikiwa najimwagia maji. Baada ya kumaliza kujimwagia maji, nilienda mpaka sebuleni huku nikiwa nimejifunga taulo ambayo niliweza kuikuta kwenye bafu hiyo. Oho, kijana, sijakwambia chumba chako hicho hapo. Sawa. Nilijibu huku nikiwa naelekea kwenye chumba hicho ambacho nilikuwa nimeambiwa kwenda. Ila nafika kwenye chumba hicho, nilistaajabu sana kukuta thamani ambazo zilikuwemo kwenye chumba hicho. Nilianza kutazama huku na kule, mshangao. Nilishangaa kuona nguo zikiwa kitandani. Huyu alijua ujio wangu? Mbona hizi nguo zinaonekana wazi kuwa ni saizi yangu? Niliwaza huku nikiwa najaribu kuzivaa nguo hizo, na kweli ziliweza kunifika vema. Ilinibidi kutoka kwenye chumba hicho na kwenda moja kwa moja mpaka sebuleni. Ah, Frank au Kamugisha, umependeza sana. Nilijawa na wasiwasi mkubwa baada ya kutaja majina yangu wakati nilikuwa sijamtajia jina langu. Mbona unaonekana kuwa na wasiwasi au kisa kutaja jina lako? Hapana, sio hivyo, ila sikuweza kuongea neno lolote, nilibaki nikiwa nimetumbua macho. Sasa kijana, nataka tufanye kazi, ila nitakupa siku 2 za kupumzika ili akili yako ikae sawa. Nataka niwe na kutuma nchi mbalimbali, maana unaonekana wazi kuwa na kipawa fulani. Sawa, hamna shida, ila kwa sasa siwezi kufanya kazi yoyote, na kwa jinsi ulivyonipa siku 2, nashukuru sana kwa hilo, ili niweze kupumzika hata mwili wangu. Najua yote uliopitia, ndo maana nikasema nakupa siku 2 za kupumzika. Mwanaume huyo aliongea huku akiwa ananishika mkono na kuanza kunizungusha kwenye jumba hilo. Aho, kijana, mimi ni mjumbe mwema tu, ila kwa majina naitwa Charles Pesa Chafu. Kitendo cha kutaja jina lake hilo, nafsi yangu haikuweza kutulia. Kila mara ilijawa na uoga na hali ya juu.
Na hata alivyokuwa amenishika mkono, mwili wangu uliweza kusisimka. Usiogope, ukitaka kuwa na pesa kama mimi utafanikiwa ndani ya muda mfupi. Na pia chumba hicho unachokiona kina damu ambayo inatiririka kwenye kitasa. Hupaswi kukifungua maana kuna siri zangu. Sawa, hamna shida, ila kabla ya kusema neno Chazi alidakia. Ehe, ni damu, kwani unaogopa nini? Usiogope wala hakuna jambo lolote lile. Chazi aliongea huku akiwa ananipeleka sehemu nyingine ya nyumba hiyo. Ana mpenzi msikilizaji, huu ndo mwisho wa sehemu yetu ya 4 ya simulizi yetu Mjumbe. Usikose kuungana nami Fetty Divah sehemu inayofuata ili tuweze kujua basi ni yapi yanaweza kuendelea. Lakini jifunze, sio kila mtu ajaye kukusaidia kwenye maisha yako ni mwema. La hasha, wengine sio wema, hivyo kuwa makini kwa hilo.